Now ni time ya udaku udakuzi kutokea hapa The Weekend. I got the name LATY.
Ningekuwa demu ndo ngoma yako mpya sasa hivi, lakini watu wametafakari sana style iliyokuja nayo. Umepaka makeup, vitu vyote ambavyo mwanamke anavifanya, Dulla anavifanya. Nini kimemsibu Dulla mpaka akaja na idea kama hiyo?
Ni katika tu kutafuta utofauti wa mimi. Mimi nimezoeleka kila siku na style fulani, kwa nikatafuta namna ya kuchange ili mashabiki zangu wasiniboe. Nikaangalia ile style, sio kitu cha kwanza mimi kufanya, sio kitu kigeni, lakini nimefanya na shangaa imeleta kama mtafaruku mwisho wa siku. Lakini nashukuru Mungu, changamoto nimezishinda mpaka leo watu wameanza kusahau, maisha yanaendelea.
Familia ilipokeaje kukuona umefanya makeup, mbwembwe za dada, kung'ata kucha, kupaka kucha rangi?
Familia ndio ilishirikiana na mimi kunipa zile pozi zote ulizoziona mule. Yaani familia yangu ndio ilishiriki, mwenye wigi akanipa, mwenye kucha akanipa. Kwa hiyo ni hivyo, familia yangu inapenda ninachokifanya. Na najua kabisa kama mwanetu shughuli anaiweza. Ila acha awe mwanamke kwa muda katika kutafuta riziki.
Kipindi tulikifanya mimi na wewe ilikuwa kipindi cha kwanza kabisa The Weekend kupitia StarTimes. Video nilikurekodi na nikapost Instagram na ukaniambia Lati, nitumie hii video. Mimi na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitokuja kuachana naye. What happened?
Lati.
Nini kimetokea kwa Kiswahili?
Lati, naomba tu hiyo sawa, tuachane nayo. Tuongee vitu vingine, inabidi tuwahi ndani.
Okay, tutawahi ndani, haina shida cause force the force.
Tutawaponza yani.
Okay, Dulla, upo kwenye mahusiano na mwanadada mwingine, si ndio?
No.
So dada kumbe alikuwa anajiboost town.
No.
Ni mpenzi wako?
No.
Mshikaji wako?
No.
Sasa ni nani yako?
No.
No comments.
No comment.
Mwanadada ameibuka na kudai kwamba ni mpenzi wako, anakuhudumia na vitu vingine. Awali uliniambia upende mwanamke maarufu, na dada huyu tumeona akifanya media tour kila media kuelezea mahusiano yako, mahusiano yake na wewe, na kwenye interview ya Block 89 kupitia Wasafi ulienda naye. Baada hapo tukaona dada anafanya media tour kuelezea penzi lenu. Dulla, nini kimemkuta?
Tuachane tuna hivyo vitu bwana. Na nashindwa kujibu, na nashindwa kujibu.
Jibu moja tu. Upo na yule dada kwenye mahusiano? Jibu moja Watanzania waelewe. Dada amekuwa akisema anakuhudumia.
Sipo kwenye mahusiano naye.
Au upo kwenye mahusiano naye?
Mahusiano naye.
Hebu mwambie basi dada aache zile.
Tuache tu. Tuache.
Dada tuache tu. Asante Dulla.